Nimepata malalamiko ya juu ya uharibifu wa miundombinu hii ya maji. Ndugu wananchi wa Kimochi, hakuna mwenye umiliki wa miundombinu yoyote. Miundombinu yote ni ya serikali na ni ya wananchi wote. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba maji haya ni ya kwangu. Serikali inatumia pesa nyingi sana. Sasa Mheshimiwa Rais ametumia kwa mfano kwa mkoa wa Kilimanjaro tu zaidi ya bilioni 800 miradi mbalimbali ambayo tumeletewa. Leo hii shukurani tunakuja kufanya kitu kama hiki. Tunahujumu watu wenzetu walioko chini wasipate maji. Je, kwa mfano walioko kule Nyonge wamekuhujumu hivi, nyinyi mngepata maji? Nimepata taarifa kuna watu wanasema kuna maji si harusi la ya kwetu si ya nani. Hakuna mwenye haki hiyo. Maji ni ya Watanzania wote. Kwa mfano, mradi mkubwa wa serikali jenga kutoka Ziwa Victoria. Wale Wasukuma nanyi wangezuia kwamba maji yasiende Dodoma, yasiende Kahama, yasiende Shinyanga, yasiende Tabora. Kwa hiyo nitoe onyo. Serikali hii ni sikivu na tusingeweza kuwa mtu akajifanya mbabe mbele ya serikali hiyo, hapana. Kuna tatizo, tukaeni tukae tuweze kujadiliana na serikali ni sikivu, kuna viongozi, lakini unapojichukulia hatua hivi hapana. Na nasikia kuna kikundi ambacho wenyewe na kina mama wote nimeshapata majina yenu, siwafichi, nitaanza na nyinyi. Inapofikia hatua ya kufifisha juhudi za Mheshimiwa Rais za kutoa huduma kwa wananchi, unachukua hatua mikononi, hapana. Nitamwonea mtu, nitatekeleza jukumu langu kwa haki, kwa sababu huna haki wewe ya kudhulumu mtu asipate maji wa kule. Na haya maji sio ya kwako, ni ya Mungu. Sasa na ulivyopewa ardhi hiyo. Haiwezekani Mheshimiwa Rais anahangaika, anatafuta pesa, viongozi wanatafuta pesa kwa ajili ya kuhudumia wananchi wote. Leo hii mnakuwa hivi. Na nyinyi pia ndugu zangu, mwe walinzi. Najua mnawafahamu hawa watu. Mwe walinzi sasa, maji ni maisha, maji ni uhai.
Jina langu naitwa Tumaini Marandu, kaimu mkurugenzi mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi. Lengo la mradi ule ni ili kuboresha huduma ya maji katika eneo lile, lakini kumetokea na ukipinzani ambao kuna watu ambao hawataki tuwafungie mita. Kwa hiyo wanaanza kufanya kama kuharibu miundombinu itatufanya sisi tusiwafungie mita, lakini wanakuwa kwamba wanajihujumu wenyewe. Uharibifu kama mlivyouona ni tumefanya tathmini ya haraka ambayo ni karibia milioni 14, ambapo kama mlivyoona wametindua mabomba ambayo tulikuwa tumeyafunga na pia wameharibu chemba ambazo tulikuwa tumejenga kwa ajili ya kuweka valve za kudhibiti au kwa ajili ya kucontrol maji. Kwa hiyo uharibifu ndio huo uliofanyika. Lakini kama maelekezo yalivyotolewa na mkuu wa wilaya ni tutarudi, tutaenda kukaa tena na viongozi wa eneo lile ili tuweze kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukarejesha ile miundombinu ambayo wameharibu ili wananchi wapate kuendelea kupata huduma ya maji.